Tarehe 31 Mei, Mama Kanisa anatukumbusha siku ya Bikira Maria kumtembelea Elizabeti. Tunaadhimisha leo sikukuu ya Bikira Maria kwenda kumtembelea Elizabeti binamu yake. Maria baada ya kumchukua mimba Yesu alikwenda kumtembelea binamu yake ili kuthibitisha kile alichoambiwa na malaika na kumpa Elizabeti msaada aliyohitaji. Elizabeti alikuwa anakaribia kumzaa Yohane Mbatizaji. Tendo la kukutana hao binamu wawili lilisababisha neema tele kumiminika na unabii kutamkwa. Elizabeti alimkaribisha binamu yake kijana kama mama wa bwana wake. Yohane kabla hajazaliwa aliruka tumboni mwa mamaye akionyesha furaha ya kukutana na Masiha. Maria anaimba wimbo wake wa shukrani. Sherehe ya Bikira Maria kumtembelea Elizabeti ilianza kusherehekewa katika kanisa miaka 600 iliyopita. Kwa miaka mingi ilikuwa inaadhimishwa tarehe 2 Julai, lakini siku za karibuni imehamishiwa tarehe 31 Mei, siku ya kumalizia mwezi wa Maria, ambapo Wakristu wengi wanamheshimu mama wa Yesu kwa namna ya pekee. Sherehe hii ilianza kuadhimishwa mwaka 1263 na Wafransisko kwa maelezo ya Mtakatifu Bonaventura ambaye alikuwa mkuu wa shirika. Baadaye Papa Albano wa sita mwaka 1389 aliieneza kwa kanisa zima. Usishangae kwamba kanisa linaendelea kuongeza sherehe mpaka kumheshimu mama wa Yesu. Sherehe hizi zinatusaidia kuthamini zaidi kazi ya ukombozi ambayo Yesu Kristu aliifanya wakati akiwa hapa duniani na kuendelea kuifanya kwa njia ya Roho Mtakatifu wake ndani yetu. Katika kazi hii ya kuokoa ulimwengu, Yesu alitaka mama yake awe karibu naye. Alitaka kufanya kazi muhimu ya kusaidia kumwokoa kila mtu anayezaliwa hapa duniani. Katika sikukuu hii tunaona kuwa uwepo wa Kristu kati yetu unayapa maana maisha yetu ya Kikristo na unatujuza furaha. Kanisa linatualika kutambua lengo la maisha ya Kikristo na chimbuko la furaha ya kweli ya Mkristo. Katika maisha yetu tunapaswa kuhisi uwepo wa Kristo katika ndugu zetu. Elizabeti alitambua uwepo wa Yesu ndani ya Maria siku ile Maria alipomsalimia. Rejea Injili ya Luka sura ya kwanza mstari wa 43. Imani inatuambia kwamba Kristu anachagua njia tofauti kutufanya uwepo wake uwe kati yetu, akiwa hataki kuwa mbali nasi. Alitujalia hivi ili kazi ya wokovu wetu iendelee kila wakati. Maisha yetu ya Kikristo yanapaswa kuwafanya ndugu zetu wamtambue Kristo ndani yetu. Haikumchukua muda Elizabeti kutambua uwepo wa Yesu ndani ya Maria. Upendo wa kweli wa Maria katika kufanya safari ndefu na ya hatari kwenda kumsaidia Elizabeti pamoja na utulivu na furaha yake ya kina ilimfunulia uwepo wa Mungu ndani yake. Hazina kubwa kupita yote ambayo Mkristo anamiliki ni uwepo wa Yesu Kristo ndani yake kwa njia ya Roho Mtakatifu. Lakini ni hazina inayopaswa kushirikishwa. Tunapaswa kuwa kama kioo tukiakisi upendo wa Mungu katika mioyo ya ndugu zetu. Unyofu wa maisha yetu na upendo wa kindugu unaweza kutusaidia kutambua uwepo wa Kristo ndani yetu. Mkipendana ninyi kwa ninyi, kila mtu atajua kuwa ninyi ni wanafunzi wangu. Mama Kanisa anatufundisha na kutukumbusha kwamba moyo wangu wamwadhimisha Bwana na roho yangu inamfurahia Mungu Mwokozi. Ndivyo ambavyo Mama Maria aliimba wimbo ule wa shukrani. E Bikira Maria, Utuombee. Daniel Anton Lingwentu, Jugo Media, maisha ya watakatifu.